Katika eneo la utupaji taka la Giotto, maroli ya kubeba taka hupita hapa yakimwaga mirundiko ya taka. Ni chanzo cha mkate wa kila siku kwa watu wanaoishi katika eneo jirani, wanaojikimu kimaisha kupitia uchokoraji mirundiko hii, wakivumilia harufu mbaya ili wapate chakula. Mayatima, watoto randaranda na familia zisizobahatika hujikusanya mahali hapa, huku umbwa, nguruwe na makunguru pia wakijitafutia riziki. Eneo la utupaji taka la Giotto lililopo karibu umbali wa maili 20 kaskazini magharibi mwa mji wa Nakuru lilianza kama eneo la timbo ambayo lilitekelezwa na kugeuzwa kuwa eneo la utupaji taka. Maroli ya taka hutupa taka za hospitali, kinyumbani, kiteknolojia na taka za viwandani na kuifanya eneo hili kuwa tishio kwa afya ya binadamu. Pia wakazi huweka usalama wao. Hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia katika eneo hili bila idhini.
Kakuwa watu kuingia hapa hivi ni ngumu, lakini kama umeingia umetumwa na wakubwa wako ama umekuja na wakubwa, hakuna mtu ambaye anakuuliza.
Hata hivyo, linalotia wasiwasi ni ongezeko la watoto wanaoingia katika eneo hili. Wengi wao hawaendi shule na hutumia muda wao mwingi wakirandaranda katika sehemu hii na kuwahusisha watoto wadogo katika maovu. Lakini kuna yale yenye thamani kwenye mrundiko wa taka hizi. Pete hizi, bangili, mikufu na mikoba hutengenezwa kutoka kwa mifuko ya plastiki na karatasi zilizokusanywa kutoka eneo hili la utupaji taka. Kundi moja la wanawake hujikimu kimaisha kupitia uuzaji wa mapambo na kudhihirisha kuwa uvumbuzi ni muhimu kwa kubuni utajiri. Ni eneo lenye changamoto zake, lakini wanaosakini kwenye eneo hili wanapata riziki yao. Benedetta Wairimu nikiripotia Channel 1.